Kweli tulipokea vizuri na inaendelea. Yako mapungufu, lakini ni mapungufu ndogo ndogo tu ya binadamu, lakini inaendelea vizuri na tumepokea kwa raha, kwa sababu kwa kweli hatukuwa na maji safi ya kunywa. Tulikuwa na maji ya bwawa, na hii nimeona bwawa imetokoteka sasa, imeisha. Kwa hiyo bado tunategemea hii, na ndio maana juzi tukisema kwamba jamani, tuendelee kuelekeana ili wapate maji mara moja kwa siku, hata kwa sababu wananchi ng'ombe ndio hivyo. Mradi ni nzuri, lakini bado sasa na nafikiri bado hatujakabidhiwa, bado hatujakabidhiana. Kwa hiyo kujaribu kuangalia bado hatujakabidhiana mradi, kwa kweli itakuwa ni vizuri tukisema ukweli. Bado hatujakabidhiana, ila wanacheki ili wakija kutukabidhi mradi imeenda vizuri.
Nichukue fursa hii kushukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia kiasi cha shilingi milioni 189 katika utekelezaji wa mradi wa kijiji cha Orkeswa. Mradi huu ulianza kutekelezwa mwaka 2021 mwezi Julai, ambapo tulinunua mabomba kilomita 13 na sasa hivi tumeshalaza mtandao wa mabomba kilomita 13 na kujenga vituo 7 pamoja na birika la kunyweshea mifugo. Mradi huu umeshakamilika kwa asilimia 100 na tuko kwenye hatua za mwisho za kukabidhiana na wenzetu wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira mjini Arusha AUSA kwa ajili ya usimamizi na uendeleshaji. Kwa sasa hivi mradi ulipoishia, tutakusanya maoni ya wananchi na kuona namna bora ya kuanza kutanua mradi huu katika vitongoji vilivyobakia. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji ametoa ombi jingine la kuangalia namna bora ya kuweza kuwakarabatia bwawa lao, na sisi kama RUWASA, kwa sababu ni wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini, tunalichukua na tutaona namna bora ya kuweza kuliweka katika mipango ya bajeti katika mwaka ujao.
Tunaangalia utendaji wetu ulivyofanya kwa maana ya ubora wa mradi, lakini tunashauriana. Tunatoka katika wilaya mbalimbali na utekelezaji ni wa namna mbalimbali. Kwa hiyo tunakuja kwa nguvu ya pamoja na kuelezana na kubadilishana uzoefu. Lakini kubwa tunaangalia ni jinsi gani pia wananchi wamepokea mradi wao, wanauelewa kwa namna gani na namna gani wanaweza kuuendeleza au kuhudumisha. Mradi huu ni moja ya miradi ambayo ilikuwepo, lakini wakati RUWASA inaanza ni miradi ambayo ilikuwa haifanyi kazi. Huu ni mradi mmoja wapo ilikuwa kati ya ile miradi ambayo nchini inasemekana kwa jina la kichefuchefu, kwa maana ulikuwa ni mradi ambao ulishakamilika huko nyuma, lakini ukawa mradi huu haufanyi kazi. Ni ile miongoni mwa ile miradi 177 ya Tanzania nzima, na kwa mkoa wetu wa Arusha tulikuwa tuna miradi 9. Kwa hiyo huu ni mradi mmoja wapo ambao ulikuwa haufanyi kazi. Tulipokuja tulitathmini kwa pamoja na wananchi na tukaangalia namna gani ya kuboresha miundombinu iliyokuwepo ili iweze kufanya kazi iliyokusudiwa ya kuleta maji. Maeneo tuliyopo haya ni maeneo yenye changamoto kubwa ya upatikanaji maji, kwa msingi kwamba yana mifugo, lakini mahitaji ya binadamu pia yapo. Sehemu kubwa ya mahitaji ya mifugo tumekuwa tukitegemea mabwawa, lakini kama mtu ambavyo anaweza kaona maeneo haya ni kame, maeneo ambayo yana vumbi nyingi. Kipindi cha mvua utakuta udongo mwingi unaenda kujaza mabwawa. Kwa hiyo mabwawa mengi unakuta yamejaa tope, na hata yakihifadhi maji yanahifadhi maji kwa muda mfupi tu. Kwa hiyo mradi huu ambao tumeuboresha, ambao utapatiwa huduma kutokea Monduli mjini, kwa maana kwamba mamlaka ya maji itakuwa inawauzia kwa ujumla chombo cha watumia maji katika ngazi ya jamii, na chombo cha watumia maji katika ngazi ya jamii wao watakuwa wanafanya uendeshaji katika eneo lao la kijiji. Kwa hiyo ni mkombozi mkubwa sana katika maeneo haya, kwa msingi kwamba wakina mama watapata sasa maji, tunategemea watapata maji katika Eneo la karibu. Mwenyekiti amesema hapa kwamba bado anapata maji kwa mgao, lakini upo mpango ambao unaendelea tegemea mradi ule utakapotekelezwa kwa ajili ya Monduli na vitongoji vyake, basi hata huu mgao kama sio kupungua, kama sio kuisha, basi utakuwa umepungua sana.